The next moment hayuko.
He said
Kama huyu msichana mwenye amepata hata Black American pia ni mzungu. Wacha niwaambie, mkipata Black Americans au pia ni wazungu. Kama kuna mdemu Black American wake amemtumia 1 million na akamblock kwa sababu alimtuma aende anunue nyumba, akaambia mzungu ati ni 1 million, kumbe nyumba ni 3 million ama ilikuwa ni ngapi?
yeah, you don't see you with mzungu.
Ati Favor bado high season inaisha mamu mwezi wa huu mwezi, high season inaisha huu mwezi wa pili. Ikifika tu Valentine ikifika sweetie, high season mtaanza kuona low season. Hey. Mtaanza kuona low season. Ikifika tarehe February hapo after February. Mtajua low season ni kusema nini.
Favored.
Eh?
Favored. Kokobongo ananiambia niende, namwambia nitumie fare 2000.
Yes. Kokobongo. Eh. Amejua wewe ni wa Nairobi.
Atu atu WhatsApp atu,
Eh.
atu nataka pesa ya nini? Nikamwambia fare, siwezi tembea.
Mm. Ameshajua wewe ni wa Nairobi na atakukwamilia kabisa mpaka akupate alafu akuache. Sasa wewe kuwa mwerevu.
Siwezi, naogopa kumeza dawa.
Ha.
Nilikutana na mwingine hapo Mkanada.
Mwambie mkutane mchana, mbona anakung'ang'ania uende usiku?
Huyu Mkanada tulikuwa tunaongeanga, tulikutana afro introduction.
Mbona anakung'ang'ania uende usiku?
Ndio nashindwa.
Si mkutane mchana. Yeah. Alafu usubuhi akufukuza kufungulia umbwa zikufukuze mbio. Hi. Ambia Masai, tell that malaya to go away. Hey, wewe. Ah, wewe enda tu leo ninio. Lakini ubaya sasa mkipata wazungu wazuri mnaogopa kuwatongoza. Wale wabaya ndo mnang'ang'ana nao. Mm. Mkipata tu wale wapole wapole mnasema naanzaje Favored?
Sasa unajuaje huyu mzungu ni mzuri? Kuna mwingine hata ukimtext hakujibu.
Eh.
Unajuaje mzungu kama ni mzuri, Favored?
Sasa usiende kumtext, wacha yeye aanze kukutext. Usianze kumtext. Wacha yeye aoneshe interest kama ni wa online. Lakini kwa ground wewe smile mpaka smile tu. Kweli.
Meno ya mwisho.
Mwenye anasmile back unaanzia hapo. Anakuita usiku juu siku hizi. Eh. Unaona? Ukipata huyu mgeni wewe tu smile smile kabisa smile kabisa mpaka unajua, acha nikwambie, ukismile atakaanga tu akusaidia, anakuangalia tu, anakaa tu huku, lakini akili zako ukismile back, hey, atajua tu mmevibe. Uzuri wa mzungu naye akikupenda tu afichi afichi, atakwambia you are what I want, you are the one I've been looking for all these years. Alafu naye msiende na manywele mablondi blondi, endeni na manywele natural natural kama za Mwafrika. Wale wazungu wageni wanakujaga kuona wasichana wa Afrika wale wanakaa Masai Masai. Na watu wanasemanga hapa si ati ukuwe mchafu, lakini eka afro, eka dreadlocks, nyoa hata kipara. Uonange wasichana wenye wako na kipara ngoto wanapatanga mzungu haraka. Ushaijiuliza kwa nini? Mm. Msichana mwenye ako natural natural sana anapatanga mzungu haraka. Juu mzungu anajuanga ati hata sumbuana na wewe, lakini nawe ukishaenda hapo unabadilika. Anasema I found you when you're like this. What happened? Mm? Why you change all the time? Anafikirianga ati hiyo style ni yako forever. Akikupata na rasta, kwanza rastas wanapenda za black. Au mademu wanakuwaga na nywele za rastas za black wanapatanga walami haraka. Mm. Lakini ile kiburi inakuanga na wasichana wakishapata walami, woi, sijui wanaonanga nikawa wamesalimia Mungu na mkono. Mm. Mtu anakuwa tu humble, lakini akishapata mlami, hey, we mm.
Wamefika.
Anti Waharia akishapata mlami, we anaonanga ni kama amepata Baba Abraham. Mm. Madharau ingine hata haina mkono na mguu. Mm. Sijui kwa nini wako hivyo.
Akiachwa anakuja advice.
Wanakuanga na tabia mbaya sana. Mimi sijaipenda hiyo tabia yenye wasichana wanakuanga nayo wakishapata walami, ama hata akishazalia mlami anakuwa na tumadharau ingine kwa watu wengine. Kwani ni uongo? Si ni ukweli?
Ni kweli.
Na saa hizo analishwa cheese tu. Analishwa cheese asubuhi yote, hakuna kitu anapewa.
Eh.
Anashinda kwa cheese asubuhi na jioni.
Favored.
Akiachwa anakuja eh? Umehang.
Nilikuwa nasema kuna mzungu mimi ni Mkanada lakini naona ni mstingy. Mimi sitaki mtu mstingy.
Wazungu wote ni wastingy. Idea yako ya kutoa pesa ndio itakuokoa mama. Wazungu wote ni wastingy. Lakini bora sikunyime chakula. Wale wenye wananyimanga mpaka chakula ndio wanakuanga sawa wamezidi.
Afudi ananipea,
Mm.
food ananipea tu lakini mimi rangi mpendi.
Ah, yaani wewe ni ule mwenye unasemanga buy for me this.
Nangoja Mpoland, huyo Mpoland ndio mtu naona.
Eh? Wewe ni wale wa buy for me this. Wewe ni wa wale buy for me this baby.
Hapana. No, no, no. Kuna venye tulikuwa tuna make story, akasema ati wanaume huwa wana run away mwanamke akiwa anataka ati I need this, I need that, I need that. Sasa mi kama unajua ni wewe wakutaka hiyo, wakutaka hiyo, wakutaka hiyo, mi sitaki mwanamke wa aina hiyo.
Ona, si unakuja mam na idea ya biashara mam, huwa ina work imagine. Imagine huwa ina work. Alafu unamwambia hiyo biashara ni yako we na yeye. Alafu unamwambia itamsaidia hata in future, hata kuanga atakuwa investor. Itamsaidia hata yani fanya ongea ni kama kitu inambenefit yeye, yani usifanye ni kama inakubenefit wewe.
Ah, wanijali.
Wisdom mama. Mbona mimi na wakingi kwangu?
Ni neema.
Sasa kuna siku nilipata mzungu fulani. Huyo mzungu alikuwa anataka ati tutengenezenge mawe za kujenga tukiuza. Unaona anataka kazi ya mawe ya kujenga tukiuza, lakini si kusema no. Eh? Kai. Hausemi no kwa sababu umejaribu favor. Narudi kidogo. Okay, Edith mama. Okay. Imagine umejaribu akuninio akubaie plot amekataa. Umejaribu afanye nini amekataa, lakini yeye anakuambia ati you know what, ati mimi ni constructor sijui nini nini. Sasa ako busy kwa kompyuta ana draw ana draw anachora, anasema hii mawe tutakuwa tunauza pesa fulani, watu wanajenga sana in Diani Beach. You know people are building in Diani Beach. Sasa wewe hausemi ati no, ati mimi nataka sijui ninunulie gari. Unasema no, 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 baby it's okay. Tutakuwa tunachukua mawe hivi tunajenga, tunanunua hizi tunajenga. We
Oh.
umenielewa? Ufanye kitu na benefit. They are so selfish. Wako selfish. Sasa vile anakuja na hiyo idea ya mawe, imagine ati nikamwambia it's okay. Sasa unajua hapo unapiga aje mahesabu, unaambia you know what, we need to have like our own company. Unaelewa sasa pale nimefika?
Yeah, nimekuelewa.
Sijui kama umenielewa. Yeah, we need to have like now our own company so that when hizi mawe zinakuja ama we have to lease a land ama we have to nini what. Atakwambia yeah, hatuna kumbe uko interested na idea yake. Sasa mnakaa chini kwa meza. Wewe hata huko huko inakubo, lakini unapiga mahesabu. Anaandika, wewe pia unaandika, anaandika pia unaandika. Hiyo mengine tutaongea kando because hapa kwa TikTok ni watu wengi sana wananiview.
Ni kweli.
Mm. Yeah, ni watu wengi sana wananiview, so sitaki kwenda zaidi ya hapo. Lakini all in all mama, utajikuta kama ni shamba umenunua shamba akifikiri ni yake, shamba itaandikwa kwa jina yako. Hiyo shamba itakuwa ni kampuni yenu, kama itakuwa registered, itakuwa registered under you, itakusaidia you can travel everywhere because you have your own company. Do you get that?
True, yeah.
Wewe ni signatory whether utamrusha hiyo shamba, whether Utaletanga malori za kutengeneza manini manini. Kumbuka lori ikikuja, kama lori inakuja pengine hiyo lori inaleta mali za pengine za 2 million. Kumbuka kwa hiyo 2 million, 1 million ni yako. Umenielewa? Sijui kama umenipata.
Yeah, nakupata.
Sitaki kuongea zaidi. If you get, you get. Lakini wewe ukienda kuweka zako mbele, my dear, hapo ndo utachemsha. Hakuna mzungu mwenye ana form, hakuna. Haya, kuna mzungu mwingine naye alikuja, alikuwa anatakanga kampuni ya human hair. Akisema kampuni ya human hair, mama, umeshapata chance hapo ya kutravelingi na yeye kama ni mstingy. Mkiendanga kuchukua ma human hair hizo sijui ni India ama ni wapi. Si umeshaanza kutravel mama, sema kutengeneza passport na kila kishaanza kutravel. Ushaanza kujua places.
Ukweli.
Next time mkitoka mkitravel sijui wapi human hair, si ushaanza every chance ichukulie positive. Angalia ni nini utadig na utapanua aje, lakini usikae tu hapo ati oh, buy for my mom, build for my mama house nini nini. Hapo mwanangu atakutoka na atachukua mwingine. Si kuna msichana mzungu alimwacha kwa sababu huyo msichana ana akili na amezaa na mzungu, lakini mzungu akamwacha akaenda kuchukua eh?
What?
Akaenda kuchukua demu mwingine tu, huyo demu anafikiria ako na ideas, ako na ideas. Siku hizi wazungu wanatafuta juu ya idea, si kasusu, si kasusu tu. Atukimbie pale kupeana kasusu, utapewa mimba na atachukua mtoto wake juu hataki mtoto wake akae na mtu mjinga.
Ukweli.
That is the sad part yenye watu wataki kusikia. Sasa ukikaa na huo mbaba, hiyo wakati mnakula mkodina, mmeoda malobster. Usikize yeye anaongea kuhusu nini. Kama anasema anapenda umbwa, mwambie tunaweza anza kuwa tuna rescue maumbwa.
Sasa huyu wangu aongei, hata sometimes nikimwongelesha ako busy tu, ako kwa vitu zake.
Hebu huyo pengine ana chat mademu wengi mama.
Hata mimi nijiambie hivyo.
Huyo maybe ana chat mademu wengi, huyo si waste time yako kwake. Lakini mlami tu mwenye kuna demu, mimi najua demu fulani mlami wake alikuwanga stingy na ako na magari. Alihamisha gari moja siku moja, alisema hii ujinga sitaki, sitaki kushindanga nikinyonya mjulusi mzee hapa. Alihebesha gari. Lakini naye alikuwa anajua nikipatikana hapa nimefungwa.
Kuna mwingine wengi.
Ah, lakini alicheza kiyeye. Alicheza kiyeye. Ha. Lakini cha kushangaza wakati alienda akauza gari akakaa kama 6 months tena mzungu wake akamtafuta, "Baby, come back to me. It's okay. I don't care about the car. Just come back to me." Si ndio? Ukikaa na mtu unamwelewa. Alirudia mzungu wake. Alirudia mzungu wake. Wewe usikae mahali unakaje na mzee na ufaidiki mamu. Aje. Hata wanaume wetu wa Afrika wale wazee wazee wale mashuga daddy.
Kweli.
Si unafaidika kitu? Unakaje kwa mbabu mzee mwenye ufaidiki shuali? How? Ati anakuyuza na kudampu, anakuyuza na kudampu.
But kuna aje Kuna mpano niko na yeye huyo ananisaidianga, imagine, na hajawahi kuja Kenya, hadi hajawahi visit Kenya.
Sasa huyo mwenye hajai visit Kenya na anapanga kukuja mara anapanga wewe ndio uende.
Plan venye naweza kama. So huyo ni mtu mwenye at least, ha?
Okay, kuna Destiny Helpers tu pia wenye Mungu analeta.
Anapanga kukuja Kenya.
Yeah, kuna Destiny Helpers tu wenye Mungu pia huwa analeta tu wakusaidie tu na hata wataikuja. Eh, kusikia huyu na unafaa kuomba pesa after how long? Yaani hizi classes zote naongea. Kuna mahali umesikia nimesema kuomba pesa? Huyu ni Gen Z. Huyu ni Gen Z huyu. Huyu ni Gen Z. Yaani hizi classes zote kuna mahali mmesikia nikiomba pesa guys? Hizi idea zote nimeongea ni pesa inatoka.
Ndio hivyo.
Hata sijui niwaambie aje guys. I don't know. I don't know what to tell you. Hii kuongea yote kuongea, sini wewe pesa ikitoka hiyo design unataka nini ingine? Si ni wewe ujipange na hizo pesa zimetoka za hizo mama nini ma projects. Oh, umekuja saa hii. Haya, tap tap the screen kwanza basi.